Ndio.
Lakini mpaka hapo sasa tunaweza tukamwendea mtaalamu wetu, tusikie yeye anasema nini.
Mm. Mm.
Lakini msikilizaji, nikwambie tu kwamba tunapokuwa tunaenda kusikiliza nguli wetu ama mtaalamu wetu juu ya hili la leo sasa, baada ya hapo tutakuja kupitia kile ambacho wewe utakuwa unashiriki nasi hapa kutuma ujumbe wako.
Mm.
Tunategemea sana kupata ujumbe wako hapa ili kila kitu kiende kwa uzuri kabisa, msikilizaji wa Radio Sauti FM, maana tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba tunakushirikisha kile ambacho sisi tuko nacho, si ndivyo?
Mm. Ni ndo lengo la harakati.
Na ndio lengo. Kama
Kwamba na wewe kijana ama wewe mwananchi ama wewe mwanajamii, tusikubakize nyuma katika kile ambacho tunakijadili, kwa maana ya kwamba ili tuwe sambamba, tuende katika njia moja ambayo mimi na wewe tunanufaika.
ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Mimi nafaidika na wewe unafaidika, mimi nakutoa hasi na kupeleka chanya, lakini pia wewe unanitoa hasi unanipeleka chanya.
Kumpeleka chanya. Ndio. Vivyo hivyo.
Vivyo hivyo.
Kwa hiyo huyu anaingia, huyu anatoka, lakini pia yule ambaye alikuwa anaingia na huyu anatoka.
Mm.
Sawa, msikilizaji wa Radio Sauti FM, ngoja sisi tuende hapa alafu tutarudi mara punde tu. Sawa, Steven Chua nakupata kwa uzuri, tutatekeleza.
Mhm.
Na msikilizaji wa Radio Sauti FM, kama tulivyokujuza pale awali kwamba sasa tumsikilize nguli wetu
Mm. Tumsikilize nguli wa siku kwamba yeye anatuambia nini.
juu ya hili.
Ehe.
Naam, ni sikio lake tu msikilizaji, si ndivyo?
Ndio.
Haya, twende hapo msikilizaji tukasikie kile ambacho nguli wetu kwa siku ya leo anatuambia. Malkia, kuna nini huko kilichojiri?
Mhm. Kilichojiri, nikianza na huyu hapa anasema jamani da, wow, anasema hizo sauti ziko poa sana za drama na amelipata vizuri sana. Amesema hongereni sana kwa kuweka sauti nzuri sana. Anaitwa Queen Elizabeth kutoka pande za Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Lakini anaitwa Sylvester Anatalis kutoka pande za Mkuyuni, anasema yeye tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho. Asante sana Sylvester kutoka huko. Lakini anasema kutoka Nyegezi, Mwanza, Tanzania, mapema tu ndani ya Sauti FM na harakati za vijana mapema hadi tamati. Ni Johannes Mboerwa kutoka mdau wa harakati za vijana kutoka huko Nyegezi, Mwanza, Tanzania. Lakini ujumbe mwingine anasema sema tu ni mpango wa Mungu, hajapenda kuwa hivyo. Lakini kikubwa ni kuwapa sapoti tu na wao wajihisi huru kuwa hawajatengwa. Anazungumzia kwamba walemavu wao wajisikie huru, hawajatengwa, ni mipango ya Mungu tu, hawajataka hivyo. Hajataja jina lake ni nani, lakini ni kushukuru kwa ujumbe ambao umeweza kutuma, lakini nikusihi tu niweze kusoma ujumbe wa mwisho. Anasema mada ni nzuri sana hapo mjengoni. Walemavu ni watu kama sisi jamani, tuwashirikishe na kwa kila kitu bila kuwabagua. Serikali pia inawatambua, wapo mabalozini nje ya nchi. Anasema pia wabunge na wakuu wa taasisi na wana uwezo sana kiakili. Anaitwa Mr. Ngoi kutoka Luchelele huko Mwanza, Tanzania. Nikushukuru sana kwa ujumbe wako, lakini pia unayo nafasi ya kutuma ujumbe kupitia 0742124021 nami nitakuja kudurusu utakapowadia. Tuma ujumbe wako na kabla muda haujafikia tamati. Umenikumbusha kwamba muda umeisha.
Hizo ndio jumbe za msikilizaji.
Lakini pia ni asipotuma leo anaweza katuma hata siku nyingine, anaweza kashiriki siku nyingine.
Hivyo Sawa sawa. Na msikilizaji wa Radio Sauti FM, ni kushukuru kwa kuendelea kutuunga mkono kwa namna moja ama nyingine katika kile ambacho tumekiwasilisha kwako, lakini ukashiriki pia kuonyesha kabisa kwamba na wewe umepokea kwa namna moja ama nyingine kwa kipi ambacho tumekiwasilisha kwako. Lakini sisi tupo hapa kuhakikisha kabisa kwamba tunakutoa hasi kukupeleka chanya.
Mm.
Lakini tusikie hili, tutarudi hapa.
Harakati za vijana.
Katika siku hii tumeandaa kitu kizuri kwa msikilizaji.
Msikilizaji wa Radio Sauti FM, mada mezani ni
Je, jamii inawapa fursa, inampa fursa ulemavu? Ndio mada ambayo tuko nayo mezani.
namna hiyo. Sawa?
Mhm.
Lakini tukirejelea kwa mhadhiri Mary Kafyome, yeye alikuwa na hayo ya kuzungumza kama ulivyomsikiliza.
Mm. Mm.
Huyo ndo mtaalamu wetu kwa siku ya hii leo, ama nguli wetu kwa siku ya hii leo, akizungumzia juu ya mada yetu ya je, Jamii inampa fursa mtu mwenye ulemavu, lakini pia akawa na mengi sana ya kuzungumzia juu ya hili.
Mm. Lakini kikubwa alichokizungumza ni kwamba pia kwa upande si jamii tu na wala sio familia tu kwamba inampa fursa mtu mwenye ulemavu, lakini pia jamii no, lakini pia serikali inatambua umuhimu wao na pia inawapa mikopo. Na alichokisema kwamba serikali inatoa mikopo kwenye makundi mbalimbali ikiwemo makundi ya wanawake, lakini makundi ya watoto, lakini vile vile makundi ya watu wenye ulemavu. Lakini kwa upande wa walemavu amesema kwamba serikali imejipanga kumpa mkopo mtu mmoja mmoja, tofauti na makundi haya ambapo wanawake wanakusanyana na kuna wanapewa mkopo kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo amezungumza hilo, lakini pia ametaja aina mbalimbali za ulemavu. Kama ilivyoelezwa, kama nilivyoeleza mimi pale mwanzoni kwamba kuna aina tofauti tofauti ya ulemavu. Mwingine akawa na mikono na kila kitu lakini macho hayaoni, mwingine akawa na kila kitu lakini masikio hayasikii, lakini mtu anaweza kufanya chochote kitu ama anaweza kufanya kazi yoyote ile.
Ndio, ndio.
Hivyo serikali inatambua umuhimu wao, lakini pia inawapa mkopo kwa asilimia kadhaa ili waweze kufanya biashara.
Na nilichokipenda ni kwamba kajaribu kusisitiza kabisa kwamba sio kwamba ni watu ambao hatuwajali, ni watu ambao tunawajali, lakini kama kuna uhitaji ni vema pia wakaenda kufuatilia katika hatua zote zinazostahili.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Unaanza na ngazi ya chini kabisa mpaka kufika ngazi husika, ila hapo hapo ndo pale ambapo unaweza ukasema kwamba sawa, ila tunaomba basi mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi, unajua kwa nini?
Mm.
Kumbuka wale tayari wako katika hali ile. Sasa unapokuwa unampa mlolongo mrefu zaidi, kumbuka kuna muda ambao unaweza ukasema hajiwezi kufuatilia hatua zote hizo.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kinahitajika hapo ni hatua za ufuatiliaji zisiwe ndefu mno, kumpa kazi sasa we badala ya asimhangaishe sana.
Usimhangaishe sana. Lakini pia kama ulivyoweza kusema kwamba sawa una ulemavu, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Mwingine akawa na ulemavu si ule wa kuzaliwa nao, amepata ulemavu akiwa tayari ameshakuwa mtu mzima.
Ndio. Mtu mzima, ye.
Kwa hiyo ukishaona hivyo ni vema ukawashirikisha watu wako wa karibu kwa ajili ya kupata msaada wa haraka, licha ya kwamba unaweza kufanya kazi, lakini washirikishe watu wako pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Usijibinafsishe wewe kama wewe kwamba sasa sina mguu lakini siwezi kufanya chochote.
Mimi nitabaki tu nyumbani.
Mi nitabaki tu nyumbani.
Sasa ukibaki tu nyumbani kweli inakutegemea, sio tu inakusubiri, inakutegemea kwamba mchana, asubuhi, tuseme asubuhi, mchana na usiku.
Familia inakusubiri. Mm. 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 Na usiku tunakula nini?
Sasa ndo tuchukulie mfano sasa.
Eh,
Ndo mimi sasa.
ndo wewe hapo sasa.
Ndo mimi baba sasa. Afu unarudi nyumbani, sio unarudi nyumbani, unakaa nyumbani, watoto wanapo nyumbani, inakuwa sio nzuri.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sio kwamba tunasema sio nzuri kwamba hawapaswi, hapana, lakini kikubwa ni kwamba kama tulivyozungumza pale awali kwamba uthubutu unahitajika sana.
Mm. Wakubalisha fikra kwanza. Kubalisha fikra kwamba mimi ninaweza kufanya hiki.
Ehe. Ndio.
Unakumbuka kwanza kuna mtu yeye ni mlemavu ndio, lakini kwanza ni hana mikono, anafua mwenyewe, anaoga mwenyewe, anafuma nguo mwenyewe, anashona mwenyewe.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Nilishangaa ni uwezo gani, ni uwezo wa aina gani Mungu.
Sio kila jambo ambalo linakuwa linatokea basi linakuwa limesimama katika sehemu moja tu la hasara. Hapana. Na sio kwamba kila jambo linapokuwa limemkumba mtu, tuseme twende tu moja kwa moja kwamba sio mtu ambapo anakuwa ni kilema kwa namna moja ama nyingine, au ulemavu wote ule ambao mtu namkabili basi kuna kitu ambacho hawezi akakifanya.
Mm.
Hapana, hiyo haipo.
Ndio maana mwanzoni nilisema kwamba kazi unayofanya inategemea na aina ya ulemavu ambao uko nao.
Ndio.
Ukiwa na ulemavu wa mguu kuna kazi huwezi kufanya, kazi ambayo inahitaji mguu, lakini kuna kazi unaweza kufanya vizuri tu.
Lakini kuna kazi pia ambayo
Na kingine ni watu wa aina hiyo mara nyingi wamekuwa wakidharaulika sana katika jamii, hasa ya jamii za Kiafrika.
za Kiafrika, ndio, ndio, ndio.
Wanaonekana kwamba wao hawawezi kufanya kazi, lakini ni watu pekee ambao wanajiamini sana katika kufanya kazi.
Ndio.
Wanafanya kazi kwa bidii, wanafanya kazi kwa moyo, wanafanya kazi pia kwa ufanisi. Mm.
Kuna mwamba mmoja alisema msiache kuongea, ongeeni mnavyoweza, maana kila mnavyoongea jina ndo linazidi kufanya nini?
Mm. Linazidi kujulikana ama linazidi kuwa kubwa zaidi,
Ehe, kwa hiyo linazidi kuwa kubwa zaidi. Huo wimbo ni azama hizo ambapo ndugu yangu Steven Gerrard kipindi hicho bado hajaletwa duniani.
hajaletwa duniani.
Bado hajaletwa. Kwa hiyo msikilizaji wa Radio Sauti FM, mpaka hivi sasa ni saa 4:12, lakini mada yetu ni ile ile, haijabadilika. Je, jamii inampa fursa mtu mwenye ulemavu? Tujikite hapa sasa juu ya jamii kumpa fursa mtu mwenye ulemavu.
Mm.
Ni kwa namna gani jamii inampa fursa mtu mwenye ulemavu? Unajua changamoto katika maisha hatukatai ni nyingi, si ndivyo? Lakini pia familia, hapa sasa tuzungumza vitu viwili, familia pamoja na jamii kwa ujumla vinapaswa kuunga mkono kwa watu hawa ambao ni walemavu. Maana tukisema kwamba jamii isiwe inaunga mkono au familia isiwe inaunga mkono, ni lazima mtazamo ubadilike sasa.
Tazama ubadilike.
Na ni lazima jamii ikubali, familia lazima ikubali kwamba huyu mtu kama ulivyozungumza, kuna kitu aweza akifanya, lakini kuna kitu anaweza akakifanya.
Anaweza kufanya.
Lakini vivyo hivyo pia hata muhusika, Mungu kanijalia hivi, napokea, si unaelewa, nakubali hiki kitu nipo nacho, lakini kitu gani ambacho nakwenda kukifanya tena ambacho kitakuwa ni cha tofauti? Ni lazima akubali kwamba mimi kuna kitu naweza nikakifanya. Na hupaswi kukata tamaa, unapaswa kupambana, kupambana, kupambana.